Kansela wa Ujerumani Angela Merkel amesema nchi hiyo inakabiliwa pakubwa na changamoto tangu vita vikuu vya pili vya dunia katika kupambana kudhibiti kuenea kwa virusi vya COVID-19. Akihutubia taifa hilo kwa njia ya television, Merkel amewataka wananchi kutambua jukumu lao katika kuzuia kuenea kwa virusi hivyo. Ujerumani ni moja ya nchi za Ulaya ambazo zimeathirika pakubwa kwa virusi vya COVID-19. Katika hotuba hiyo isiyokuwa ya kawaida iliyoitoa Jumatano jioni, Merkel aliwasihi wananchi kuendelea kufuata maagizo yaliyotolewa na serikali ya kubaki majumbani na ametoa wito kwa taifa kuungana kuwa kitu kimoja. Hotuba hiyo ameitoa siku moja baada ya Ujerumani kutangaza hatua mpya madhubuti ya kudhibiti kuenea kwa virusi vya COVID-19. Siku ya Jumatano, Ujerumani ilirekodi ongezeko la zaidi ya watu 1,000 ya virusi vya korona ikilinganishwa na siku moja iliyopita. Kwa mujibu wa kituo cha utafiti cha John Hopkins, watu 12,300 wamekumbwa na maambukizi ya virusi vya korona Ujerumani na wengine 28 wakifariki huku zaidi ya watu 100 wakipona. Changamoto kubwa. Merkel amesema hali hiyo ni mbaya na inapaswa kuchukuliwa hatua kubwa kwa umakini. Amebainisha kuwa tangu kuungana kwa Ujerumani Mashariki na Magharibi na tangu vita vikuu vya pili vya dunia, Ujerumani haijawahi kukumbwa na changamoto kubwa kama virusi vya COVID-19. Tofauti na nchi nyingine ni kama vile Italia, Ufaransa, Uhispania, Ujerumani haijaweka marufuku ya nchi nzima itakayozuia watu kuondoka majumbani isipokuwa kwa lengo la kwenda kazini, kupata matibabu au kununua vyakula. Maoni yako ni sukari. Hii ni Elikunda TV na mimi ni Kateranya Voiceman.
Hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.